Mambo vipi? Karibu sana kwenye Tech Mtaa na hii ni sauti ya Jonas Savimbi. Karibu tena kwenye mwongozo tena ambao nakupatia wa kuhack application tofauti tofauti, na hii hapa ni application tunaweza kwenda kuhack siku ya leo ni application zenye mfumo wa VIP subscription, na mfumo wa mmoja wapo ambao tunaenda kuhack ni mfumo wa kwa mfano wa application zenye mfumo huu hapa, kwa mfano kama hii hapa application au ya favorite au application kama hizi au premium bet. Hizi application zenye mfumo wa VIP kwenye Elite, kuna application kibao ambazo zina mfumo huu wa VIP subscription. Sasa hizi ndo application ambazo tunakwenda kuzihack. Okay, sijawasha data, that's why. So hizi ni application baadhi ambazo tunaenda kuhack, na siku ya leo tunaenda kuhack application moja ambayo inaitwa Favorite Bet, na kwa sababu ya time pia nikushukuru wewe ambaye umekuwa nami bega kwa bega, una view, lakini pia nikushukuru wewe ambaye unakuwa unafuatilia vipindi vyangu na kama nakusaidia, shukrani sana. Na sasa hivi ninataka ninaweka mwongozo mwingine ambao screen subscription, nitaweka link yangu ya Telegram ambayo ndio utakuwa nitafutiwa huko jamani, kutokana na WhatsApp wa changamoto ni kwenye zile application ambazo unakuwa na msaada kusaidiana, zinakuwa ni ngumu sana kutumiana kwa sababu ya unaweza kutumia, lakini pia strong security yake inakuwa ni kubwa sana. Ndio maana muda mwingine mtu anaweza kumfanyia akanipatia kazi kumfanyia, nikamtumia application yake, lakini ikaanza kumzingua maybe kwenye kufunguka au la. Lakini chingine naomba tufuatilie hizi video zangu nazokuwa naziposti vizuri mwanzo mpaka mwisho, tuhakikishe tunaangalia at least video mpaka mwisho ili kuielewa vizuri zaidi. Tuangalie video mpaka mwisho ili kuelewa vizuri zaidi. Kama unasema ya kuskip, basi unakuwa unaweza kuskip vile vipande vidogo vidogo, lakini vipande vya muhimu hakikisha unaviangalia vizuri ili usiweze kuviruka vipande vya muhimu na ukashangaa unafanya hacking au cracking ya application yako na ukajikuta haiwezi kufunguka. Nimepata changamoto nyingi sana, watu wananiambia application unafuata mafuta madarasa, lakini application hawazifungui vizuri. Sasa ufuatilie vipindi vizuri mdogo mdogo, na mimi hivyo kinitafuta mimi kwa njia ya Telegram at this time, na nitakuwa nakuelekeza au nitakuwa nakutoa ushauri tu na saa kidogo, nitakuwa nakutoa ushauri ambao application zipi nzuri za kutumia, lakini pia application gani ambazo inabidi uwe nazo. Kama unataka hack application ambayo ipo tayari hacked, basi tutafanya biashara ambayo ni halali na utapata application yako ambayo tayari ipo hacked na nzuri ambazo zipo na zinafanya vizuri. Sasa utapata na wewe utakuwa unachagua application ipi. Nitakupatia ushauri wa jinsi gani ya kubet na jinsi gani utakuwa unaweza kuchagua option zako vizuri. Lakini mimi sitokuuzia mkeka wala sitokutengenezea mkeka wowote. Mimi nitakutafutia wewe application ambayo unaweza ukaitumia na si application za quality score au application gani. Mimi nitakufanyia wewe application ambayo unaweza ukaitumia. Link yangu ya Telegram ipo kwenye description na tutakuwa tunawasiliana kwa njia ya Telegram kuanzia hii siku hii ya leo. Sasa hapa tunaenda ku hack application, tutafungua MT Manager yetu, na MT Manager yetu tutaifungua, tutatafuta application yetu ambayo tutai extract kidogo, na baada ya ku extract na tutafuata mwongozo ambao nitakuwa nakupatia. Hii hapa application yetu, tutabonyeza extract APK, na baada ya ku extract APK hapo tutaibonyeza locate. Baada ya kubonyeza locate application yetu tutakuwa kwenye mfumo huu hapa, tutakuwa kwenye mfumo huo, na sisi tutaibonyeza hivyo hivyo ilivyo. Tutabonyeza hivyo hivyo ilivyo. Baada ya hapo tutakwenda kwenye neno view, tuta view hivyo hivyo, tutai view hapo. Baada ya kuiview tutakwenda kwenye base APK ya kwanza kabisa hapo. Tutaenda kwenye base APK hapo ya kwanza kabisa. Base APK, utabonyeza base APK hapo itafunguka na uta view application yako. Baada ya kuview application yako utakwenda kwenye DX hapo. DX, ubonyeza tena DX editor na uta select all, alafu utafunguka hivyo application yako. Ishafunguka hivyo tutakwenda so baada ya hapa tutakwenda kwenye string. Hapo kwenye string tutaenda filter, na filter tutaandika neno buy, tutaandika neno buy, na hapo tutabonyeza neno buy kama buy ili, alafu tuta search. Baada ya kusearch signal hapo itafunguka mfumo huu hapa, to fragment, kwa utabonyeza hapo, na hapa ukishafunguka hivi utaona hapa buy special, buy all. Hapa kuna vitu kama buy all, VIP, kuna ona kuna kitu kama hichi kimeandikwa buy all VIP hapa. Kwa utabonyeza, utai highlight hii hapa, unaona hii ukishafunguka, maana kama kuna buy hapa, maana sisi tu search buy, kwa hiyo utatafuta kitu kimeandikwa buy all hapo, hapa kwenye buy all hapa utabonyeza kwa nguvu hivi, alafu kuna vimshale vya blue utavibonyeza vimshale vya blue, utaleta mpaka eneo hili. Sasa eneo hili ndio kutakuwa na eneo zote ambazo hizi VIP zote ambazo zipo. Maana kuna basketball, kuna quality score, kuna handicap, kuna half time, full time, kuna under. So hapa chini sisi tutabonyeza hapa, baada ya hili neno tutabonyeza space, yani baada ya hili neno hapa hapa utabonyeza hapo, afu utabonyeza tena nafasi tena nyingine, utabonyeza ile ya kushuka chini, ile naika kama paragraph, naika paragraph ya kwanza, naika paragraph ya pili. Baada ya kumaliza hapo, utaandika ile kodi yetu const alafu mstari 4 alafu dash utaweka v alafu 0 koma alafu dash hiyo x 1. Ukishamaliza hivyo una save. Amani sauti yangu najaribu kuwa na koa kidogo. Kwa baada ya hapo utakuwa uta save. Baada ya kusave utarudi nyuma, utarudi tena nyuma, utarudi tena nyuma, uta save and exit. Baada ya hapo itafanya compiling, na baada ya kumaliza compiling kama kawaida yake tutakwenda ku uninstall ile application yetu. Tutabonyeza okay hapa kwanza, baada ya hizo kuziweka features. Okay, tutamalizia na kumodify APK update. Oh, so baada ya hapo tuna install, tuna modify application yetu. Tutai modify maana sana na kifua kidogo hali ya hewa. So baada ya kumodify hii application tutaigusa hiyo base APK na tutafanya installation ya base APK. Baada ya hapo utabonyeza okay na utafanya installation ya base APK. So itaja install ile ya kwanza yenyewe, alafu tuta install hii ya pili sisi ya kwetu. So hii ni njia nyepesi ya kufanya hacking kwa hizi application zenye VIP. Kwa tutai open hapo app yetu. Baada ya ku open app yetu itafunguka. Hizi ni free tips ambazo zipo. Hizi ni free tips. Hizi ni free tips ambazo zipo. Free tips basketball what, hizi ni free tips ambazo zipo. Na hapa ndipo ambapo kwenye VIP tips. Boom. Kwa hiyo ni mfumo mwepesi wa kuhack zile application ambazo zina mfumo wa VIP. Na ukija kuangalia sisi tumeshaihaki hapa mfumo wetu wa VIP. Hizi oh, handicap, okay, hold. Kwa ni kuchagua tu vizuri na kuangalia, je, uchaguzi wako utakuwa vizuri au uchaguzi wako utakuwa umeenda vipi. Kama mechi za jana za tarehe 19, leo hizi zimeshacheza hizi saa 7 hizi zimechezwa zote, kwa tayari za basketball zishatoa zote, kama angelikuwa hapo on, tayari zishatoa zote. So hii michezo ambayo tunamalizia kucheza, na hii ni hacking ya VIP bet. So unaweza kubet ya ku hack application yoyote ile ya VIP kwa mfumo huu hapa. Asante sana kwa kuwa na mimi, na mimi ni Jonas Savimbi na hii ni Tech Mtaa.